Karibuni tena watu wa Mungu popote mlipo, ikiwa tuna sabato ingine safi, sabato ingine njema ambayo tunamshukuru Mungu kwa uwezo wake kuweza kufika hapa. Hakika ndugu zangu, sio kwa nguvu zetu, ila ni kwa neema za Mwenyezi Mungu mwenyewe. So basi kila jambo hatufai kuichukulia mzaha. Yesu aliweza kumwaga damu kwa ajili yetu, aliweza kutoa maisha yake kwa ajili yetu, ili kwamba nasi tena tukiweze kuwa wana wa Mungu kupitia njia ya ukombozi. Basi tuombe tunapoingia katika somo letu la leo, na leo tunaenda kuingia kusoma zile misingi za Waadventista wa Sabato ama the pillars of our faith. Tuombe. Baba na Mungu, tunakushukuru kwa wakati mwema. Asante kwa kuweza kusoma nasi katika siku 6 za wiki ambazo zimeweza kupita. Tumeingia tena katika sabato yako. Umesema kwamba kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya saba ni sabato takatifu. Kwa hiyo Baba, tunapokuwa tunakusanyika, wacha Roho Mtakatifu akaweze kuwa nasi, malaika wako akaweze kutulinda, tuzingire na damu ya Mwana Yesu Kristo iliyomwagwa kwa ajili yetu. Maana tumekosea, tumemsamaha dhambi, na nikuomba na tukuamini. Amen. Ya karibuni tena ndugu zangu, tunapotaka kuchunguza somo hili la misingi ya Waadventista wa Sabato, maanake tumeambiwa katika kitabu cha Mika 5:5 ataondokesha wachungaji saba, na hebu nifike pale tusome. Inasema katika kitabu cha Mika 5 utaondokesha wachungaji saba na wakuu nane. So tunaona pale kwamba tunapata the health laws and the na zile the pillars of our faith ama zile misingi kuu za Waadventista wa Sabato. So na tuliweza kuona mojawapo ni the Sabbath.